Kamati ina maoni kwamba kinachofanyika ni wizi kwa sababu ya mazingira ambamo mrekebishaji au marekebisho ya miamala hufanyika. Kuna maeneo ambamo miamala hufutwa kabisa au baadhi ya tarakimu kurekebishwa bila idhini ya maafisa masuhuri au bila kuwepo kwa nyaraka za uthibitisho wa uhalali wa marekebisho hayo. Nitoe mifano michache ya kusindikiza hoja hii kama ifuatavyo. A. Manispaa ya Ubungo. Katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamefanyika vitendo kadhaa vyenye kutia shaka katika mfumo wa kukusanyia mapato. Kwa mfano, moja, taarifa ya wadaiwa katika mfumo iliyofanyiwa ghiliba kiasi cha kushindwa kuonyesha mapato halisi ya halmashauri kwa kuingiza kiasi cha shilingi sextillion 500.6 ambacho baadaye kilifutwa kwa maelezo kilikosewa. Hata hivyo, manispaa haikutoa maelezo ya kiasi halisi kilichotakiwa kuandikwa kilikuwa ni kipi. Namba 2, mnamo tarehe 16 Juni 2019 muamala wa shilingi milioni 471.4 ulirekebishwa katika mfumo na kuwa shilingi 450 bila ya idhini ya afisa masuhuri. Marekebisho haya yanaleta upungufu wa kiasi cha shilingi 21.4 milioni ambazo kamati ina maoni kuwa zimechukuliwa na watumishi waliohusika na marekebisho hayo. Tatu, miamala ya kiasi cha shilingi 156.9 milioni ilirekebishwa kwenye mfumo wa LGRCIS bila ya kuwa na nyaraka za kuthibitisha uhalali wa marekebisho hayo. Tarehe 4 mwezi wa 9 2019 kiliingizwa kiasi cha shilingi 689.3 katika akaunti ya manispaa na kutolewa siku hiyo hiyo kama fedha taslimu kwa maelezo kuwa benki ya CRDB Bank ilikosea na kuandika namba ya simu ya mteja. Kamati ilitaka kujua kiasi halisi ambacho kilitakiwa kuandikwa, lakini haikupata maelezo. Ndiyo maana kamati ina maoni kuwa huenda palikuwa na vitendo vya ubadhirifu na utakatishaji fedha hizi. Manispaa ya Kigamboni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo ya fedha, yani 2018, 2019 na 2021, watumishi wasiostahili wa manispaa ya Kigamboni walifanya marekebisho ya miamala ya mapato ya jumla ya shilingi 10.8 bilioni bila idhini ya maafisa masuhuri. Aidha, maelezo ya halmashauri hayakuwekwa bayana sababu ya kufanyika kwa marekebisho hayo. Ndio maana kamati inaona kwamba nyuma ya marekebisho haya huenda kuna nia ovu dhidi ya mapato ya serikali. Ni wakati mwafaka sasa kwa wahusika waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Manispaa ya Ilemela. Ukaguzi maalum katika manispaa ya Ilemela ulijielekeza katika vipindi vitatu vya miaka ya fedha, yani 2018 19, 2020 na 2021. Mnamo tarehe 30 Septemba 2021, CAG alitoa taarifa yenye matokeo ya ukaguzi maalum kwa manispaa ya Ilemela. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja kupita, yaani tarehe 18 Januari 2023, manispaa ilianza kushughulikia hoja za ukaguzi zilizomo kwenye taarifa hiyo, ambapo imeweza kujibu hoja 5 kati ya hoja 30. Baadhi ya hoja za ukaguzi zilizobainika katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela zipo katika kipengele cha 2.31c cha taarifa ya kamati. 222. Ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na matumizi ya fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi. Katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo 2018 19, 2020 na 2021, manispaa ya Ubungo ilitumia fedha mbichi kiasi cha shilingi 196.3 milioni, manispaa ya Kigamboni ilitumia shilingi 47 milioni, manispaa ya Ilemela ilitumia shilingi 627.8 milioni na halmashauri ya wilaya Iringa ilitumia shilingi milioni 7. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha halmashauri mbalimbali nchini kutumia fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi, kina athari nyingi hasi. Kwanza, kinatoa mwanya wa ubadhirifu kwa wakusanyaji wasio waaminifu kuzitumia fedha zinazokusanywa bila uwazi.
Pili, kitendo hiki kinawakosesha wakaguzi na wadau wengine wa taarifa za mapato halisi na matumizi endapo miamala itasuluhishwa kwa njia ya mifumo ya kielektroniki. Tatu, kukosekana kwa mapato stahiki ya manispaa ya Ubungo kutokana na utata katika umiliki wa uendeshaji nyumba za upangishaji za Oyster Bay Villa. Katika manispaa ya Ubungo kuna nyumba zilizojengwa kati ya mwekezaji mwenza, yani Bakil Samardzic, na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Ubungo imekuwa sehemu ya uwekezaji huo na kupewa uendeshaji wa nyumba 7 baada ya manispaa ya Kinondoni kugawanywa na kuwa manispaa 2, yani Ubungo na Kinondoni. Hata hivyo, manispaa ya Ubungo hainufaiki ipasavyo na mradi huu kutokana na sababu ya mgogoro wa mmiliki na uendeshaji wa mradi baina ya washiriki, yani Bwana Bakil Samardzic na halmashauri za manispaa ya Kinondoni pamoja na Ubungo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaona ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kushughulikia suala hili kwa kueleza bayana umiliki na uendeshaji wa mradi huo ukoje na changamoto zilizopo zishughulikiwe ili mradi uweze kuleta tija iliyokusudiwa.